Chama cha wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kimeitaka serikali kuandaa kikao na vijana wa kizazi kipya cha Gen Z kutafuta mbinu mwafaka itakayotumika kutimiza mahitaji ya vijana badala ya kuandamana. Na kulingana na viongozi wa chama hicho, maandamano yanayoshuhudiwa nchini yanasababisha maafa ya vifo, huku sekta ya biashara ikiathirika pakubwa. Wanafunzi hao wameitaka idara husika kubuni jopo jumuishi kuangazia changamoto wanazopitia vijana ili kutoa nafasi ya ubunifu wa ajira.
Trust your president or your
The recent wave of protests across Kenya reflects the deep frustration of young people over issues such as unemployment, education access, cost of living, and governance. While these demonstrations have amplified youth voices, they have also led to unrest, division, and loss. ACSAP Kenya unequivocally distances itself from violence, chaos, and any external forces seeking to exploit youth energy for destabilizing agendas. We are faceless, tribeless, and fearless, but we are not leaderless, reckless, or without purpose.
Kenya's youth are the heartbeat of this nation, and their voices must shape its future. We call on His Excellency the President William Ruto to endorse the National Youth Dialogue Task Force and appoint a liaison coordinator with ACSAP Kenya.